Puh. Mbona unanishangaa tena usoni? Hujanielewa mwanangu. Nimekwambia hivi, nenda kapindule katika mlango wa kuingilia chumba cha mtihani. Na hili ndio sharti la muhimu sana. Hakikisha unalifanya mwanangu, sawa?
Sawa, mimi na masharti mengine bwana jamani. Mama kwenda kunywa tena kwenye mlango wa kuingilia. Je, wakiniona? Wakiniona baba?
Ndio maana yakaitwa ni masharti. Hakuna masharti rahisi mwanangu. Bwawe itakanye. Nenda kapindule kinyesi katika mlango wa kuingilia katika rumu ya mtihani. Ukifanya hivyo, mtihani huo lazima ufaulu kwa 100%. Nenda bwana we. Mtihani mwema.
Asante.
Puh. Usisahau yale maneno mwanangu, kwamba walinzi ama mtu yoyote yule mwenye kihelehele hapo shule kafula ufuzo punda wivi kambwi, sawa?
Sisahau.
Ngoja afanye mtihani.
Yaani saizi ndo nagundua kwamba mke wangu wewe unipendi. Unipendi kabisa wewe mwanamke.
Kwa nini?
Wewe unashindwa kunifuatilia bwana.
Sasa nikufuatilie wapi mume wangu wakati umeniaga hapa vizuri kwamba unakwenda kituo cha polisi kwenda kumshikisha adabu yule kijana ambaye amekosa adabu, amewapiga walimu? Wewe si umeniaga hapa vizuri mume wangu, we komando. Halafu sasa kumfuatilia komando alikokwenda ambako anakwenda kumshikisha mtu adabu, mimi kwa uwezo gani? Kwa nguvu gani nilizokuwa nazo? Mimi nimejituliza zangu nyumbani nasubiri tu matokeo.
Mi umeniuzi mke wangu. Wewe unafuatilia bwana. Unakuja kupewa taarifa za msiba hapa kwamba mume wako amekufa. Hujui wala ufuatilii chochote. Ndiyo mimi ni komando, lakini hakikisha unafuatilia. Mimi nilitiwa selo bwana. Nimeenda kule kituo cha polisi, kweli nilikutana na kijana katiwa selo. Katika kumshikashika ili nimpige kichwa, katoweka kijana. Basi polisi wakasema mimi nimemtorosha. Ilibidi mimi nikae selo. Nimekaa selo siku mbili nzima. Mmeona kimya, mnashindwa kuja kituo cha polisi kuuliza.
Pole baba, mimi sikujua chochote kinachoendelea huko kwa kweli. Nilijua tu labda ni makamuzi yanaendelea, umeamua kumshikisha adabu kwa siku mbili nzima. Sikujua kama umekamatwa umemtorosha mtu.
Ameniuzi sana yule kijana. Ni mchawi bwana. Ni mchawi tena, uchawi wake ndio ule ule wa zamani, ule ule ambao ni adimu sasa hivi wa mwaka wa mbele. Yaani yule kijana ni mchawi, mimi sijawahi kuona. Kayeyuka kama mchele. Naona kuna kivumbi tu. Askari wakanikamata bwana. Wewe umemtorosha mtu, kaa selo. Nimekaa siku mbili. Bahati nzuri kumbe walimu nao wameisamea ile kesi. Wamesema kijana aachiwe huru. Basi na mimi ndo nimepata uhuru wangu hapo hapo. Lakini nitamtafuta. Nitamtafuta yule kijana. Haiwezekani. Hawezi kunizalilisha kiasi kile.
Yaani we hukomi. Licha ya kuwa unamsifu kabisa kwamba ni mchawi, tena mchawi uchawi wake ndio ule konki, halafu bado tu unaendelea kumfuatilia. Achana naye. Kwanza hiyo kesi sio ya kwako, yeye haikuhusu. Mwanao kaenda kufanya mtihani wa mwisho, anamaliza shule, habari na ile shule tena itakuwa hamna. Kwa hiyo utulie, achana naye yule kijana hata kama kakudhalilisha. Tilipu ya pili sasa hatatoweka. Utarudi hapa na boxer tu. Utaenda kuwa chandala.
We, hapana. Komando. Komando niache ndala. Hilo swala haliwezekani. Utasikia mabomu tu mtaani. Pu, pu, mwache huyo, pu, mwache huyo, pu. Sitamwacha mtu salama. Yule kijana kanidhalilisha, siwezi kumwacha. Yaani nikimwacha yule ni sasa nimeogopa, na komando siku zote haogopi hata kama ni uchawi. Nitamtafuta. Nitamtafuta.
Mzee anaumwa yule. Halafu hapa ndani hakuna hata senti 5 kusema kwamba hii tutaenda kulipa hospitali, na tayari tushamkimbiza hospitali. Sijui itakuwaje tu. Yaani naogopa hata kwenda kule hospitali kwa sababu kitakachoenda kutokea kule nakijua ni kushikwa bindo, sijui kama mzee watamruhusu pale akipona. Na nikienda pale mzee lazima nitamuongezea pressure tena. Da. I don't have idea.
Wewe, simama huko huko. Taarifa zako tayari nishazipata kutoka kwa mkuu. Nimeambiwa huruhusiwi kuingia hapa shule getini wala kuingia kwenye chumba cha mtihani. Wewe ushafukuzwa shule. Hutaki kabisa kuonekana kwenye mazingira haya. Ondoka.
Mgambo kihelehele kafula mgambo mgambo Mbona maneno yametoka tena kichwani? Mgambo huyu kelele ametafu. Mgambo, we mgambo.
We, usiniite. Alafu we usinitafute ubaya. Nitakufanya kitu kibaya hapa alafu nionekane mimi sio mtu mzuri. Nimeambiwa nikikuona hapa mazingira ya shule, huruhusiwi kuja hapa wewe, toka bana. Toka usije ukaniharibia kibarua bwana.
Mgambo, au nimpige mapinda. Sasa nikimpiga mapinda huyu hapa hivi tayari ujue nitaharibu hapa. Si atadondoka chini. Tayari nitaleta taharuki. Yaani mbona yale maneno mgambo kihelehele kafula mfuzi kafula mgambo ke mgambo shikamo.
Bwana, mimi sitaki salamu yako dogo bwana wewe. Hebu nielewe basi ninachokwambia. Utaniharibia kibarua mwenzio. Na katika issue ambayo nimeambiwa niwe very active ni hii. Nikikuona hapa nikufukuze mita 100. Hutaki kuonekana hapa. Ondoka bwana. Ondoka bwana, ondoka.
Mgambo, mbona nafeli kifala hivi jamani? Yaani kweli maneno yale mafupi yale kweli ya kuyasahau. Huyu hapa naondoka.
We, unaondoka huondoki?
Mgambo kihelehele kafula ufuzi wa punda wivi kambwi. Ehe. Mgambo kihelehele kafula ufuzi wa punda wivi kambwi.
Oh, mbona simuoni ghafla? Simuoni? Tuseme kashaondoka. Ni heri aondoke maana tayari kinyesi kilikuwa kinagonga kwenye boksa yangu. Yule kijana taarifa zake nimezipata. Yule kijana mbaya sana, katili yule. Kawafanyia ukatili walimu wawili. Yaani hapa nilikuwa naogopa hata kumsogelea. Ni heri alivyoondoka kuyeyuka bwana. Kayeyuka mchawi mkubwa. Ah.
Nimeyeyuka wakati nipo. Dawa inafanya kazi.
Vipi dokta, hali ya mume wangu? Ni kama unavyoiona sasa hivi anaendelea vizuri. Ulikuwa ni mstuko tu mdogo na presha yake ilipanda, lakini tumempa dawa kidogo, angalau sasa hivi kaamka, unaweza kuongea naye. Kipenzi changu habibi, pole kwa mstuko baba.
Asante sana mke wangu. Mie nimepona, niko vizuri, niko sawa kabisa.
Labda ni presha tu, kwa sababu hapa najisikia hemwa hemwa isiyo kwa ya kawaida, lakini kupona nimepona, tunaweza tukaondoka tu kwenda nyumbani. Daktari, mimi naona ili kupunguza gharama za hapa, kwa sababu mume wangu kasema yuko sawa, ungeturuhusu tu tuondoke, utupe bili ambayo anadaiwa kwa sasa hivi tulipe tuondoke. Sawa, na ndo nilikuwa naangalia hapa bili yake anadaiwa shilingi ngapi. Anadaiwa 150,000 kwa sababu ya matibabu pamoja na dawa tuliompa.
Mbona pesa mudogo mudogo hivyo eh? Peti hapa ya Kongo moya imekuja kulipa bili za mamilioni. Ila sio tatizo, nyingine nitawapa matumizi nyingine mengine bamutu bazuri. Mimi nitalipa hiyo pesa daktari, utanipa lipa namba, nitaingiza deni yote.
Mke wangu huyu naye nani? Mme wangu huyo ni mkongomani huyo ambaye atatusaidia kulipa bili za hapa hospitali. Shenale mayo mayo mayo, mkongomani. Kwa hiyo umeamua kunitafunia mke wangu, si ndio?
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.